Mipango haieleweki. Hamjakaa sawa, mko kwa Wachina. Hamjakaa sawa, mko kwa Wamarekani. Hamjakaa sawa, mko kwa Warusi. Hamjakaa sawa, mko kwa Waarabu. Mipango ya kiuchumi inayotaka kulikwamua taifa hili, tunashirikiana na nani? Iko wapi tukiwauliza kama serikali? Na ndio maana mnakuja na mnaleta vitu vidogo vidogo kwa sababu hatuna vision na mna mawazo madogo madogo kama serikali. Tunatakiwa tuwaambie ili msikie. Tunatakiwa tutumie nguvu kubwa. Na washauri wa rais wanamsumbua rais hata kufungua daraja barabara ya kilomita 1 anaondoka Ikulu kwenda. Wakuu wa wilaya wanafanya nini? Wakuu wa mikoa wanafanya nini? Mawaziri wanafanya nini? Alafu mnaweka mbwembwe nyingi na maigizo mengi kwa sababu hakuna mlichokifanya. Kwenye mpango huu, Mheshimiwa Waziri, unataja vijiji 500. Tanzania ina vijiji vingapi? Unataja eti mmeelimisha wakulima 195. That's shame. Wakulima 195 mmeelimisha. Na hii tumesoma haraka haraka. Tukisoma ndani kuna madudu mengi humu. Mnaleta hapa kwa sababu mna mipango midogo. Hii taifa lina mali nyingi, lina kila kitu. Wataalamu Mungu ametupa katika nchi waliosoma, hamwaweki mahali pake ili mtupe mpango imara. Anaondoka rais hapa kwenda kufungua kadaraja kadogo, mbwembwe nyingi, gharama nyingi zinatumika. Mtu anaondoka. Kwa mfano, wakati fulani Wenje amezungumza hapa, waziri mkuu ameenda kuzindua mizinga mitatu ya nyuki, msafara wa magari 30. Hii nchi na vision. Tuna vision nchi hii, tunakwenda wapi? Na hili ni ombwe la uongozi katika taifa hili. Haya mambo lazima tuseme na tuseme sana ili msikie. Kuna ombwe la uongozi, we are heading to nowhere. Taifa ni kama spaceship ambayo imepoteza direction flight, haieleweki itatua wapi. Mwalimu Nyerere aliliunganisha taifa hili, alisema tunataka tuwe wa jamaa. Wananchi tuliona sense of purpose. Sasa hivi hakuna sense of purpose ambayo inatuunganisha wote kwa pamoja. Tuwe na direction inayotuunganisha kama Watanzania, kwa sababu unapokuwa na dira unakuwa na sense of purpose. Unapokuwa na sense of purpose unakuwa na priorities. Sasa priority mnazozileta hapa, kila mtu anaenda kivyake. Sasa hizi mmezungumza madawati, maana yake yameibuka tu, hayakuweko. Mtu anaamka asubuhi madawati. Mlikuja maabara, hayo madawati mmetudanganya, ilikuwa change ya rada na yenyewe ilikuwa haiko kwenye mipango. Sasa hizi mnakuja maabara, mnawatesa huko wakuu wa wilaya, mmewaambia wakuu wa wilaya asiyetimiza wajibu atafukuzwa kazi. Wanawatesa wafanyakazi huko, wafanyabiashara kama huko Mfindo wanaambia kila mtu atoe 500,000. Sijui ni nchi haina mipango. Tuongee lugha gani mtuelewe? Wataalamu Mungu ametusomesha wapo, mnawaminya, mnakaa hamuweki mipango. Inabidi tuongee lugha kali labda mtatuelewa. Mmekuja saa hizi mmekuja na madawati na maabara. Mwaka jana mlikuja na BRN ambayo hamkujiandaa. People they think the same way, they behave the same way. Hakuna mechanism yoyote mlioandika zaidi ya kubandika kwenye milango ya ofisi za wakurugenzi na watendaji. Matokeo makubwa sasa, big result now. How? Yanatokeaje? Yanatokeaje? Hamjapanga, hamjawa equip hao watu, hamjawapa new skills, miundombinu haipo, vitendea kazi havipo, hela hamna. Mnasubiri zitoke kwa mjomba huko nje, mnaenda kuomba, alafu mnajisifu mkiomba, mnapiga makofi, alafu mnasema tutaendelea kutawala. Tuongee kwa lugha gani ili mtuelewe, ndugu zangu watu wa CCM? Nirudie tena, Watanzania, kuna ombwe la uongozi. Chama hiki hakina uongozi, kimepoteza dira, hakiwezi kutupeleka, tunaenda kwenye shimo, hamna mipango ambayo inaeleweka kwa taifa hili, na mmechoka. Na uzuri, Mheshimiwa Rais mwenyewe kasema amechoka, natamani kwenda kuchunga mbuzi Chalinze. Hii ni dalili tosha ambayo amewaambia Watanzania kwamba amechoka. Niwaombe watu wa mipango, hii mipango midogo midogo tumechoka. Hii nchi ina urithi mkubwa sana, ina rasilimali nyingi. Tunataka mipango mikubwa, sio unaleta eti umeelimisha wakulima 195 alafu unakuja kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unawatangazia wananchi kwamba tumeelimisha wakulima 195 katika wakulima zaidi ya asilimia 80 Tanzania ambao wanategemea kilimo. Vitu vidogo vidogo mnaleta hapa kufunika funika kombe mwanaharamu apite. Sasa hivi mwanaharamu apiti. Mwanaharamu apiti. Tutaendelea kuhoji, tutaendelea kudadisi. Niwaombe jamani, hebu tufanye mambo yanayoeleweka kulingana na kazi yetu. Hii mipango haitupeleki tunakokwenda. Tuache siasa, mipango hii haitupeleki tunakokwenda. Na niwasihi wa Tanzania, nirudie tena, ni wakati mwafaka.
Tunataka Watanzania tutafakari hawa wenzetu ambao wanajisifu kwa majisifu makubwa kwamba je, tujiulize, je, kiwango tulichonacho cha uchumi ya rasilimali tulizonacho kinaendana na mipango wanayotuletea? Haya ndio masuala ya kujihoji. Na uzuri, kama nilivyonukuu mwanzoni, katibu mkuu wa chama amesema ufisadi, upuzi na wizi ndio umeifikisha nchi hapa ilipo. Sasa kama nchi imefika hapo kwa upuzi na ufisadi wa chama kinachoongoza, ni wakati mwafaka wa kujitafakari na hasa watendaji. Na ningeomba Wasira, Mheshimiwa Wasira atakapokuja kutoa majibu hapa atuambie, au kama kuna waziri anayejua vision ya nchi hii ni nini. Msiniambie miradi, msizungumze miradi, mimi nazungumza vision ambayo inatuunite kama Watanzania, ambayo inatupa sense of purpose, ambayo inatufanya tuwe na priorities za kufanya hayo tunayofanya. Mtaweka priorities ambazo haielekei, kila mtu anaenda. Yaani serikali hii ni sawa na timu ya mpira inayocheza uwanja ambao hauna magoli, inapiga mashuti ambayo hayaendi kokote. Ndio serikali hii, kwa sababu ukiamka kila siku mtu anakurupuka, anakuja na la kwake, na watu wanabeba wanaenda, wamesema tufanye, wanaenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Nadhani hii kwa kuanza bunge hili inakuwa sawa sawa.